Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Ninashukuru Mungu kwa nafasi ambao ametupatia, a moment to hear his word and a moment to enjoy the presence of God that is with us this day. Praise the name of the Lord. I trust that you're well wherever you are this Saturday, and trusting God that He has kept you well, whole, and secure, even in these days of trouble. And because He is God, I know it is well with you and it shall be well with you. Praise the name of the Lord. So I'm really grateful and humbled to have you around, seeing that you are waiting for the word of God. We have started a little bit early so that we compensate where we have been late at other times. And therefore, we thank God for allowing you to be here in His presence. And we continue on our journey. We are talking about God speaks to us. And because God should speak to us, praise the name of the Lord. And kindly, we would like to have your feedback on the same, what the topic is doing in your life and how it is helping you, and any question that you have. If you have any question concerning what we have covered or what you are covering, you can send the question as a comment or as a message, text message on the number 0719 727770. And it can also be a WhatsApp message, or you can use Messenger. If there is a question that will come through before I wind up the service, I'll answer the question here. Praise the name of the Lord. And I trust that the Lord will minister to you in the name of the Lord. God speaks, and therefore we want to pray that our minds may have the capacity to hear God and to understand what God is saying at this time. Praise the name of the Lord. So let us pray before we get into the word. Father, I thank you because wherever your word speaks, oh God, there is a light and there is life. And I pray today that this word shall bring both light and life to your people. Uhai na uzima utokanao na neno ukatufikie katika jina la Yesu. Sauti ya Mungu ambao tunahitaji katika maisha haya, tunaomba kwamba itatunenea katika jina la Yesu. Each and every person that is watching this program, I pray for the covering of the Spirit in Jesus' name. Oh, the life-giving Spirit of God be upon each and every one of them, uncovering their gifts, uncovering the channels through which you speak, our Father. We thank you and we honor you. I release your blessings upon your people. Let your word carry healing, deliverance, and favor and blessings in a mighty way, so that each and every person to whom it reaches shall surely say, this was the word of the Lord in my life. We thank you, we honor you because you're gracious. In Jesus' name we pray and we do believe. And somebody say amen. Amen. And thank you for this time that we are here in the presence of the Lord. I want to believe that God will continue to speak unto us. Hallelujah. And wakati huu nataka tuingie katika neno. Tumeangalia mambo kadhaa. Sasa tuna discuss njia zile Mungu anatumia kunena. Na njia ya kwanza tumesema inaitwa the way of the conscience or the voice of the conscience, sauti ya dhamiri, na ni ya muhimu sana kwako, na ombi langu ni kwamba Mungu atakusaidia uelewe mahali pa sauti ya dhamiri katika maisha yako. Na nilisema that is the primary voice, and that is why each and every person must take care of the conscience. Usiruhusu dhamiri yako itiwe uchafu. Usiruhusu dhamiri yako iharibiwe. Usiruhusu dhamiri yako iwe katika njia ambao haiwezi kumsikia Mungu. Kwa sababu gani? Dhamiri yako ikifika kuwa haiwezi kumsikia Mungu, nitakuahidi jambo moja: sauti zingine zitakapokuja, Mungu atakaponena na njia zingine, hautamuelewa kama dhamiri yako haiko sawa. Bwana asifiwe sana. We'll see whether we will recap on that, because it's a very important thing that each and every person should know. That even as we cultivate other means by which God speaks, the primary means is the voice of the conscience, and which must be nurtured and cultivated until it becomes the voice in our hearts. Praise the name of the Lord. The audible voice in us. Number two, we talked about environment yesterday.
Nikasema mazingira yanaweza tumiwa na Mungu kunenea. Jonah chapter 1 verse 4, verse 17 also, chapter 4 verse number 6. Tuliona mambo haya ya kwamba Jona Mungu alimunenea kupitia mazingira, akainua uchafuko wa bahari, akainua mawimbi, akainua upepo, na hizi zote zilikuwa zinasema Jona, umepoteza njia. Na kwa hivyo nataka Mungu akusaidie, kwa sababu kuna watu wengi ambao wanapoteza njia, maana hata wakati mazingira yanawanenea hawasikii, hawaelewi. Number 3, tulisema Mungu anaweza tumia watu wengine. Fikiria hivi habari ya mtu ambaye anaitwa Naaman. Tunamjua sana, mtumishi ambaye alikuwa ni shujaa, mtu ambaye alifanya mambo mengi, alitenda kazi kubwa, alikuwa ni jasiri katika vita, lakini alikuwa na ukoma. Na katika hali yake ya ukoma, Biblia inasema kwamba msichana mmoja mjakazi wake, that is in the book of Second Kings chapter number 5, akamwambia mke wa Naaman ya kwamba I wish my Lord angejua ya kwamba kuna nabii wa Mungu katika Israeli ambaye anaweza mponya. This guy did not even ask questions. He just left, akasema kama kunaye, bora mimi nikae hapa, bora mimi nikae hapa. Na akaenda na akarudi amepona. Kwa sababu gani? Mwanadamu ndiye alikuwa na sauti ingemsaidia yule mtumishi kuelewa habari ya kufikia uponyaji. Sometimes the things that you desire in life are carried by men. Praise the name of the Lord. Kuna baraka za maisha zinaweza bebwa na wanadamu. Kuna vitu hauwezi fikia mpaka upatane na mwanadamu aliye na sauti itakayokupeleka mahali hapo unahitajika kufika. Bwana Yesu asifiwe. So kuna watu wengi katika hii dunia pia wanapoteza majira, nyakati za Mungu, shauri la Mungu, kwa sababu wakati Mungu ananena kupitia watu wao wana madharau, wengine walichukizwa na watu, wengine walijeruhiwa na watu, na kwa hivyo katika kujeruhiwa na watu wakakosa kuelewa ya kwamba Mungu anaweza tumia watu kuwafikishia sauti yake. Kwa hivyo wakaidharau ile sauti, na katika kuidharau mambo yakawaendea mrama. Praise the name of the Lord. So I want to say this, it is good for you to know that God would like to speak to you, and at times he will use people. Sometimes he can use the unexpected. Anaweza tumia wale hautarajii kunena na wewe. Jana nilipeana mfano. Sasa tuende mbele, kwa sababu kama vile nimewafundisha na vile ninaona siku zikisonga, ninaona kama haitawezekana tuende very very deep into these things, but I want to trust that unabarikiwa. Hallelujah. So jambo lingine ambalo nataka tuone siku ya leo ambalo Mungu anaweza tumia kunena nasi ni kitu kwa Kiswahili tunaita mapigo, chastening. Praise the name of the Lord. When a God uses punishment to try and speak to human beings. Now, I want us to go to the book of Job, because when we get to the book of Job, chapter number 33, from verse number 14, we will have a word ambao tunaweza angalia itusaidie katika ufahamu huu. Verse number, wacha tuanzie 19. Inasema hivi, man is also rebuked with the pain. Remember, we have read the previous verses. Mungu ananena na akasema njia zile Mungu unena nazo. Sasa this is one of them. Nimesema nimeanza na zile simplest, nikikuja katika zile complex. So kunazo nimeruka pale. Lakini verse 19, man is also rebuked with the pain on his bed. Mwanadamu anakemewa, ni kukemewa, anakemewa. And how is he rebuked? Through pain. You know? And the Bible says, and with continuous strife in his bones, so that his life loathes bread, and his appetite the choicest food. His flesh is wasted away that it cannot be seen, and his bones that were not seen stick out. His soul draws near to the pit, and his life to those who bring death. Praise the name of the Lord. If there be for him an angel, a mediator, one of the thousands, to declare to man what is right for him. Sijui kama unashika vile Ayubu anajaribu kusema. Anasema ya kwamba laiti mwanadamu angeelewa. Kwa sababu Mungu ananena, this is in verse 14, in one way, in two ways, man does not perceive. So at times God can use pain to speak to a person. Atumie uchungu. Okay, hili neno pia nimekuwa nikifundisha with caution, kwa sababu kuna watu wengi Wamefanya namna gani? Wamekubali kwa sababu ya ile uchungu wanapitia. Kila uchungu wanasema ni Mungu anawanenea. God does not always punish. By the way, I want to say this. This fourth way by which God speaks is a last choice when God has no other means to speak to you. Amejaribu kukunenea kwa ndoto, akajaribu maono, akajaribu kupitia watu, akajaribu katika njia zake zote, akakosa, akashindwa kukufikia. Akishindwa kukufikia, atakunenea kwa kiboko, kwa uchungu atakunenea. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati ataona kwamba hauelewi vile anasema, ataleta mambo kama haya. Kitu cha kwanza ambacho Biblia inasema kwamba ni uchungu, pain. And I want to say this. Sometimes any kind of pain Mungu anaweza itumia. And I want you to know this. When God wants to speak to man, he can use any means, bora tu mwanadamu aelewe. Kwa hivyo ni kusema hivi, unaweza kuwa Mungu angetaka umusikie, lakini umesahau, umeshindwa kumusikiza. Analeta wewe katika mahali pa uchungu, na katika uchungu anakunenea. Katika uchungu na uzito ananena na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hili neno Mungu akusaidie ulielewe. Kuna mahali ambapo unapaswa ufike, ujue kila uchungu unaopitia. Kuna uchungu ule ambao tunaita uchungu wa kawaida. Kuna uchungu ambao unatokana na upumbavu wetu. Jambo lile tulitenda kwa ujinga likatuleta mahali pa uchungu. Praise the name of the Lord. Kuna uchungu ambao unatokana na association. Kuna watu unaweza ingiana na wao na utapata uchungu. Amen. Kuna msemo wa Kiswahili, si ati kwamba mimi ni mwalimu wa Kiswahili, lakini unasema mwiba wa kujidunga hauambiwi pole. Kuna wakati wewe ni njia umejipeleka, hiyo ina uchungu. Na si Mungu anakunenea, hata hakuna kitu Mungu anataka kukufundisha. It's only that you are in the place of pain. Praise the name of the Lord. So ukijipeleka mahali pa uchungu, hakuna kitu Mungu anajaribu kukunenea, utaupitia katika ule uchungu on your own. Uchungu ule utaupitia, utausikia, lakini hakuna kitu utasikia. Lakini kuna uchungu unapaswa uelewe, uchungu utokanao na Mungu. Mungu anaweza fanya maisha iharibike na iwe magumu. Kama sasa sielewi kama watu wanaelewa. In this situation, God is speaking. In the conditions that we are in, God is speaking. Praise the name of the Lord. For example, where we are, let me tell you this. I was not preaching to people every day, but through this pain, God has taught me. There are things I knew. I was looking the other day and I saw that the first time I posted a video was about 3 years or more back. Ndio nilianza kupost tu video. Na video zile nilipost hata si miaka 3, ninaona ni miaka kama 5 imepita. Nikapost my first video. Lakini sikuona hii technology ikiwa ya maana. Hata nilisema ukipost sana watu watakosa kwenda kanisa. What I didn't understand, it is a channel that can be used for people to hear God. Praise the name of the Lord. Right now we are trying to improve ourselves. Hallelujah. So that we reach you, we give you a message uninterrupted. Technology is what we are using to preach to you. I want to say this. In this pain of corona, I'm hearing God. I'm understanding God. I'm understanding things that God wants and the things that God does not want. Praise the name of the Lord. Katika nyakati hii, sijui kama watu wanaelewa Mungu kuna kitu ananena. Sijui kama last week on Saturday, I listened to the president's speech and he said within 7 days there shall be a report given concerning the reopening of the places of worship. I want to say this, not yet. Yesterday what we saw is a gazette notice giving some people a mandate to sit down and decide how the church will be opened. And when I looked at the list, and I don't want to demean anybody, but I looked at it and said, where is what we call the Pentecostal church? It is not there. Why? Because kuna kitu Mungu anajaribu kunena. Sauti ya kanisa, kuna kitu Mungu anajaribu kunena. Katika hii uchungu, katika hili janga, Mungu amechoka. Isaiah chapter 1 from verse number 11. Mungu amechoka na dhabihu ambazo tunatoa, na anauliza ni za nini hizi dhabihu mnaniletea? Ni zimenichosha. Because people are not after God. They are going to church for the sake of it. The church became a fashion show. The biggest church, a fashion show in the world is in the church. If you want to know the latest, go to the church. Praise the name of the Lord. Tumerebesha. Asubuhi ya leo nilikuwa naomba, nikasikia sauti ya Mungu ikiniuliza, mumerebesha manyumba yale mnakutana. Do you care whether I am there or not?
People are not mindful. The presence of God is no longer primary in the church. In fact, money is more important in the church than the presence of God. People are so hungry to be seen and fame, to become famous. What vehicle do you drive? I want to say this, whether you drive a 1945 Volkswagen and preach the gospel, and somebody preaches using the latest model of Prado or Mercedes or BMW or whatever, or Cadillac, anything that you talk about. I want to say this. The most important is this. Is your gospel accompanied by the power of God that transforms lives? Je, injili ambao unahubiri ina uwepo wa Mungu unaobadilisha maisha? Kwa sababu hata tukahubiri tukishuka kutoka kwa ndege, haijalishi kama hakuna maisha inabadilika. God is speaking to the church in this troublesome time. Praise the name of the Lord. And I want to say this, and I'm not a prophet of doom, and I don't care what you think, but I want to say this. Prepare yourself, because we might even see a longer time before the church reopens. Because until the church understands, God is speaking and God is saying, I'm tired. I am tired of people coming to the congregation, coming to church, and they have no moral values in their hearts. They don't care what I feel. Praise the name of the Lord. When the immoral becomes the teachers of the word, when the wicked, the thieves become the custodians of the house of God, when businessmen become the pastors. And when I'm talking about this, I don't mean you cannot be a pastor and be a businessman. I'm not talking about a physical business. I'm talking about the one who has a mentality of what do I gain when I preach? What do I get when I minister? The church is not a business. The church belongs to God. The church is about worship. The church is about transformation. Until we understand this and we return to this, I want to tell you, we might even see a reopening next year or even 2022. Praise the name of the Lord. I don't understand why people are not understanding. God is speaking to the world in this pain. And I would rather you hear what God is saying. And the earlier we understand what God is saying, the easier it will be for us to come to the place where God will minister to us. Bwana Yesu atukuzwe. Hebu niseme hivi kwa sababu ya watu ambao wanastahili kuelewa vile nimesema. Kama hatutaelewa kile Mungu anasema, kuna makasiriko Mungu ako nayo kwa sababu ya tabia na njia zetu, hatutarudi mahali pale tunapaswa kuwa. Ataturudisha kwa nini? Kama kanisa halitajuta, halitatubu, tutubu biashara hizi ambazo tunafanya. Jesus said, and my house shall be a house of prayer for all nations, not a business center, not a fashion show. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Lakini kama kanisa hatutasikia sauti hii katika huu uchungu, wachungaji usikie uchungu, ujiulize ni nini ulikuwa unajenga. Jiulize sasa hivi haukutani na wale washirika waliofanya wewe ufanye hata vitu ambazo haukustahili kufanya. Watu wale ambao walikupembeleza wakae kwa nyumba ya Mungu na hawataki kuacha dhambi, wako wapi sasa hivi? Uliogopa ukiwakemea wataenda, sasa wameenda, hauko na wao, utafanya nini? Haujui hata kama watarudi. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao ulizuia ukawakinga pale na uovu wao, hautaki kuwakemea, sasa kumefika mahali hawako mikononi mwako. Unajuaje kama watarudi? Ninawaambia, every minister, brace yourself. There are people you will not see again in that church. There are people who will go to another. There are people who will have moved. Because yule mtu alikuwa anafanya biashara, atakapoifunga arudi kwao Gishagi Kerugoya, utafanya nini? Arudi kwao Meru, utafanya nini? Atarudi. Atakenda huko, atatafuta kanisa ingine. Brace yourself. God is speaking. Uache kushinda ukifikiria habari ya watu peke yao. Think about God. Talk about God. It is not about time that we share just our testimonies. Oh, you know, when I went to here and I was in India or I was preaching somewhere. I want to tell you, whether you fly on a plane twice a week going to a meeting, it is not about how many times you fly. It's about whether the presence of God is there. And God is trying to speak to the church. Praise the name of the Lord. Wacha niondoke kwa hilo kwa sababu si jambo nzuri sana kulinena, maana watu wengine wanaweza shindwa kama nimetumwa. Sijatumwa na watu, nimetumwa na Mungu. Wakati umefika kanisa, mchungaji uogope Mungu vile ananena kuliko vile watu wanasema.
Watu hata wakakusifu. Na wapendwa, wakati umefika, mchungaji, hata ukitembea miguu, kuna watu tutakuta mbinguni, tutashangaa walifikaje utukufu waliokuwa nao, kwa maana sisi tuliwachukulia ni watu wa chini, ni watu wa kawaida, kumbe ni watu wa ajabu ambao Mungu alikuwa amewapea neema kubwa katika kanisa. Alikuwa amewapea neema na utukufu wa kipekee. Jina la Bwana wetu libarikiwe. Mungu awabariki sana wale ambao tunapatana, wale wanajiunga na sisi kwa sasa. Neema ya Bwana izidi kuwa juu yenu. Endelea tag somebody to the video through the comment box. Ambia mtu aone, awatch hiki kitu, share on your wall. Let somebody hear the gospel, because we are sharing the word of God. God is speaking to the church. God is speaking to us. In this pain, God is speaking. Number two, Mungu anaweza nena na watu kupitia matatizo, trouble. God can cause trouble and he is just trying to speak to you. Praise the name of the Lord. Mungu anaweza jaribu kukufikia akashindwa, anainua matatizo, mashida hapa na pale, na ni wewe anajaribu kufikia. Ninakumbuka msichana mmoja ambaye alikuwa msichana ambaye ameokoka, alikuwa mzuri kanisani, anapenda Mungu, anapenda ufalme wa Mungu. Siku moja alitoka ushirika akafika nyumbani. Kufika hivi kujaribu kuingia, baba akamwambia umetoka wapi? Akasema, dadi, nimetoka ushirika na ulikuwa mzuri sana. Akaambiwa hebu nyamaza, wacha mambo ya ushirika hapa. Akaambiwa nilikwambia uchague kukaa hapa ama kwenda kwa hiyo makanisa unakwenda. Na msichana akasema, dad, si sasa kwenda ushirika kuna shida gani? Akiongea hivyo kofi. Akaambiwa toka na uende kabisa. Akauliza sasa kwani ninachapwa? Akaongezewa ya pili, akafukuzwa kabisa, akaambiwa kwenda. Na akatoka akaenda. Akashindwa atakwenda wapi. Kule alienda, wacha nikate ile story kwa sababu ya masaa. Lakini alipofika kule alikuwa anaenda kuingia kwa ile nyumba, alisalimiana tu akapita. Kuna mgeni alikuweko. Mgeni aliuliza mtumishi wa Bwana aliyekuwa pale, akamuuliza huyo ni nani? Akamwambia huyo ni mshirika wetu. Akamwambia mshirika wenu? Akaulizwa kwa nini unaulizia sana? Akasema nilikuwa ninaomba Mungu, maana nilihitaji, nimefika mahali nasikia mimi wakati wangu wa kuwa umefika. Na Mungu kuna sura aliniletea, akanionyesha, akaniambia huyo ndiye atakuwa mke wako. Akamwambia mchungaji, unajua nini? Mwenye niliona ndiye huyo amepita. In the trouble that was caused in her house by her own father, it brought a marriage. I don't want to mean kila mtu utagongwa kofi ili ukaolewe, lakini namaanisha kuna matatizo yanaweza inuka katika maisha yako, and God is speaking to you. Through the trouble, he is actually telling you there is a new direction. Praise the name of the Lord. How many know the guy who discovered penicillin? I don't remember the name. Lakini huyu daktari ambaye aligundua penicillin alikuwa na baba yake mgonjwa, na kwa hivyo he was trying to look for a cure, anything that he could come across ambao pengine it can lead to my father being cured. Akasema, akatafuta, na katika kutafuta, praise the name of the Lord, katika kutafuta ndio akapata penicillin. Hallelujah. Kwa hivyo ninataka kusema namna gani? At times there are troubles ambazo zinainuka and they bring great revolutions. Praise the name of the Lord. I want to say this, I'm not an American, but I want to say through the death of this guy who died the other day, George Floyd, who was murdered by a policeman, and there has been riots for now, I think this is the third week we are talking about riots. And I want to say this, in these riots shall be born a great thing in the land of America. In this trouble, God is speaking to people. God is speaking to governors. God is speaking to the policemen. Yesterday I was watching a video and there was this policeman who was crying. Akisema wakati aliona ile video, akasikia yule George akisema, akiita mama yake. Alikumbuka mama yake, askari akaanza kulia. There are policemen who are actually looking at these things and saying something must be done for transformation. What am I talking about? I am trying to make you understand the time has come for us to understand even in trouble, God can be speaking to you. Hallelujah. Katika hiyo shida unapitia, Mungu anaweza kuwa ni kukunenea, anakunenea.
Katika lile tatizo ambalo unalipitia, inawezekana Mungu ni kunena, ananena na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Si neema ya Bwana ikutoshe kuhusu hili jambo. Si Mungu akusaidie ili upate kuelewa njia zile Mungu anatumia kunena. I want to say this number 3. Ugonjwa unaweza tumiwa na shida na Mungu kama mapigo ya kukunenea. Na ndio unaona Ayubu anasema mtu anakuwa mgonjwa analala kitandani. Ninakumbuka wakati moja, and I think I had stayed in a place where I was, and I had come to a point whereby God wanted me to move. And what happened is that I became sick. And in my sickness, I went to hospital, from one hospital to the other. I tried every means that you can talk about ambao inaweza leta uponyaji. And I was not getting better. Until one day, nikafika mahali nikasema, Mungu, suniambie ni kitu gani napaswa kufanya. Nikatoka nyumbani, tulitoka na watu wengine, tukaenda mahali mlimani kuomba, na tulipokuwa tunaomba, ninakumbuka katika kuomba kwetu mahali pale ndipo nikasikia sauti ya Mungu ikaniambia, wakati wako umeisha, toka hapa. Kumbe ugonjwa ulikuwa njia ya Mungu kuniita mlimani ili nikasikie direction ambayo ilinipasa kuchukua. I want to say this to you, my brother, that the voice of God can speak through sicknesses. Sisemi kila ugonjwa ni wa sauti ya Mungu. Sisemi kila ugonjwa ni Mungu anautumia kunena na wewe, lakini ni vyema ujue ya kwamba Mungu anaweza nena katika maisha yako kupitia magumu, magonjwa, mateso ambayo unayapitia, na ni vizuri sana ukijua habari hizo na ili uweze kubadilisha. Now if you look at Deuteronomy 28 verse number from 16, Mungu akasema, verse 15 inasema ya kwamba, but if you do not listen to my words and follow them diligently and do what you are required to do, what will happen to you? Mambo haya mabaya nitayaleta kwenu. Akasema mambo mengi. Maybe I just give you a quote of 2 or 3 ambao zimeandikwa pale. Mungu akawaambia hivi, you shall be cast in the city and cast shall you be in the field. That is verse 16. Cast shall you be in your basket. Akaongea mashida ambayo yatakuwa. The Lord will send on you curses, confusion, frustration. Hiyo ni verse 20, verse 20. Akaongea mambo mengi. Verse 21, the Lord will make the pestilence stick to you. Yani hii ni magonjwa. And he has consumed you until he has consumed you, all of you. Ukiangalia huko chini verse 22, the Lord will strike you with wasting diseases and with fever, inflammation and fiery heat. Na hapa ndipo unaweza ona hata corona kumbe imeandikwa hapa. Fever, mahoma ambazo haziponywi, inflammatory diseases, magonjwa ambayo inakaa ni kama moto ikiingia katika mwili. These are things that will come. Na Mungu anasema ni kujaribu tu, ninajaribu kuwanenea niwaambie mumepotea njia. You know, we trusted in wealth, we trusted in what we have done, empires, people we are traveling, going here and there, maringo inakuja, kiburi kinakuja, just because anga huwa unaendea vitu wapi, sasa kule huwa unaenda hauwezi enda. Mungu ni kunena, ananena na sisi na anatuambia namna gani, rudini kwangu, mmepoteza njia. I think I talked when in the beginning of the pandemic, nilinena kidogo na nikawaambia habari ya vitu zile zitakuja katika siku za mwisho. And one of them ambao ninakumbuka nilisema ni watu kufanywa equal, hakuna mkubwa hakuna mdogo, because hata yule anakuanga na pesa saa hizi, pesa zako ni kama tu hauna, because hauwezi zitumia vile unataka. Matourist ambao walikuwa wamelipa nini ndege, wamelipa maticket hata ya mahoteli. I don't know even the chaos that will come once we are done with the coronavirus, because I don't know how we will even refund some monies and what we will do. How can we refund? What we don't even have that money. We used the money for the upkeep of the rooms you are supposed to use. Praise the name of the Lord. Hii ni matatizo, magonjwa yatakuwa. And one of the scriptures ambazo sijazoea kusoma, lakini Mungu atanisaidia nitasoma, ni katika kitabu cha James. Anasema, na siku hizo zitakapofika, fedha zenu zitakuliwa na kutu, zitaisha. Sasa nikuulize, value ya pesa ni nini? Ambazo hata ukiwa nazo huwezi enda duka, ambazo hata ukiwa nazo huwezi uenda ukafanya vile unataka. What am I talking about? I am trying to make you understand the time we are in, in this pain, in this trouble, God is speaking to us. God is trying to tell us there is something that is wrong and we must change. If we don't change here, I tell you my brother, mambo ni kuwa yatazidi kuwa mazito wala sio kuwa rahisi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo nimesema namna gani Mungu anaweza kunena na sisi kupitia mapigo mazito, mabaya, matatizo ambayo yanaweza tokea katika maisha, yanaweza kuwa mwanzo ama jinsi Mungu anavyonena. Number 5, as we continue, number 5, jambo lile ambalo ningetaka usikize ni hili. Mungu anaweza nena nasi through or to man through the written word, neno lile ambalo limeandikwa. Na hili lina mambo mengi, lakini nitasema mambo mawili matatu yatakayotusaidia. Twende katika Timotheo wa kwanza, First Timothy. Praise the name of the Lord. Neno ambalo limeandikwa, Mungu anaweza kulitumia kukunenea. And many people are ignorant of the written word. Watu wengi hata hawalisomi, hata hawalitafuti, hata hawataki kujua neno lile limeandikwa linasema namna gani. Lakini kumbe neno lile limeandikwa linabeba sauti ya Bwana. Hallelujah. First Timothy chapter number 3 and verse number 16. Maandiko inasema namna gani? God indeed. Let me check. There is something. Praise the name of the Lord. Second Timothy chapter 3 and verse number 16. Inasema ya kwamba all scripture is breathed out by God and is profitable for teaching, for reproof, for correction, and for training in righteousness, that the man of God may be competent, equipped for every good work. Praise the name of the Lord. Sauti ya Bwana, neno la Bwana, anasema namna gani mambo haya? Hebu tufuate kidogo. Anasema it is breathed by God. Neno lile lina pumzi ya Mungu. In other words, breath in the Hebrew is ruach. And ruach can mean spirit or breath, life. Praise the name of the Lord. Neno la Mungu lina uhai ndani yake. Yeyote ambaye anaweza jipatiana, kujipea nafasi kusoma neno la Bwana, kuna uzima fulani ambao unaingia ndani yake. And I usually say this, there are several ways ambazo huwa na advice kuhusu neno la Bwana na ambazo nafikiri naweza zisema nisije nikasahau. Niseme kitu cha kwanza, kuna personal reading, ile kusoma tu, na ninasema passing through, eh? Kusoma tu, upitie lile neno, usome, imeandikwa, you however have followed my teaching. I'm trying to read just an example. Second Timothy 3 verse 10. You however have followed my teaching. Unasoma tu, unasoma, unamaliza chapter, unamaliza ingine, unasoma ingine. That word ambao unasikia, hata wakati hautafuti kuielewa, inawacha a residue katika moyo. Kuna mabaki ya neno yanabaki katika moyo. Mabaki hayo ndio Roho hutumia wakati ananena na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na uelewe hivi, kuna wakati utahitaji sauti ya Bwana, na sauti ile itategemea two things: dhamiri yako ilivyo. Number two, itategemea neno lile limebaki katika moyo wako. The residue of the word will be important. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo wakati hakuna residue ya neno, kuna wakati sauti ya Bwana itapotea, sababu haina mahali pa kukanyanga. Sauti ya Bwana hukanyanga katika hizi vitu viwili, hukanyanga katika dhamiri na neno. Uweza wa kuamua, hata wakati Mungu atatumia jambo lingine kukunenea, hata wakati mtu atakuja kwako akwambie, hey, mimi naona ungefanya hivi na hivi, kama sauti ya neno la Bwana haliko kwa moyo wako na pia dhamiri yako haiko sawa, hautapambanua ukidanganywa ama ukiambiwa ukweli. Na kwa hivyo ni kusema hata wakati mtu atakuja kwako akwambie, mimi nafikiria tungefanya hivi, naona tungeenda hii njia, kile kitakusaidia ni wakati kama katika moyo wako kuna lile neno limebaki ndani, the residue through the reading of the word. Praise the name of the Lord. Number two, kuna kusoma kwa ile kufanya study. I have seen people ambao wanataka uwaombee waache hasira. Mtu muombee awache uzinzi.
Mtu muombee afanye hivi ama vile. Sasa wakati mwingine ninauliza watu, hata kama ni wewe ni Mungu, mtu angekuomba awache hii unafanya, atawacha aje ama Mungu atasaidia aje? Ungejibu namna gani wakati huyu mtu kuna kasoro anastahili kwanza kuirekebisha mwenyewe? Praise the name of the Lord. Huwezi toka kwa nyumba yako uende kwa nyumba ya mtu alafu unasema huko ndiko hiyo kitu huwa inatokea, tunafanyanga vibaya tukienda huko, alafu unakaakaa unarudi pale. Wewe hata wewe unataka tukuombee tukusaidie namna gani? Si kwanza ni ujue neno vile linasema. Kuna vitu Biblia imeweka, kuna mipaka, na nitakusomea in a short while. So the number one thing is ujue neno la Bwana kwa kulisoma tu bila kutafuta kuelewa. Number two ni Bible study. Soma, study about some matters. Kwa mfano ukajua kwamba shida yangu sana ni uzinzi. Kwa nini usichukue Biblia ustudy about immorality? You look into it, what the Bible says. I know many of you have smartphones today. You can download a Bible there and it has a search widget. Praise the name of the Lord. Na katika ile search, unaweza search neno immoral, sexual immorality. You search these things na unaweza zipata. Usome maandiko yote yanayoongea. Uone majitu ya watu kama Samson aliyekuwa mtu mkubwa na kilichomshinda immorality. Ili ujiulize, Daudi alikuwa hapa kama vile niko, na Daudi mtego wake mkubwa ulikuwa immorality. Alioa mabibi 22, lakini hata akiwa na mabibi kama 20 bado alichukua mke wa mwenyewe. Hii ni kusema huyu mtu kuna kitu ilikuwa kasoro katika maisha yake, na kwa sababu hakutaka kuangalia neno, hata yeye aliingia kwa mtego. Na wewe ujiulize hivi, neno lile unalolisikiza unapolisoma, si ndilo linapaswa kuweka msingi wa vitu zingine ambazo utaamua? I'll come to that in a moment. So the third way ya neno ni kusikiza wale walio na neno. And this is one thing that I would advise you, even if it is all about Kiragu and the church where he pastors, I'm your pastor. But the moment you hear that I have stopped teaching the word, sharing from the Bible, I'm giving you my stories, my endeavors. Nikaenda, nilipokuwa Rwanda, nilipokuwa China, nilipokuwa Korea, sijui nikaenda hivi. Oh, sijui gari lile langu hata wakati mnaliona hapo. Sijui ile nyumba yangu nilijenga ya milioni 5. Wakati unasikia mtu amedeviate from the word, get out of that place. Go and look for a place ambao utaambiwa vile neno linasema. Kwa sababu gani? Wanaolihubiri neno watakusaidia kulijua neno, watakusaidia kulishika neno, watakusaidia kufuata neno na kusaidika na lile neno. So anasema neno la Mungu ni pumzi ya Mungu, lina uhai, profitable for teaching. So neno litakufundisha. Neno kuna vitu litakuwekea likufundishe, tabia litakuwekea, kwa maana neno hufundisha. Anasema jambo lingine, lina train. You can be trained by the word. Hallelujah. I want to tell you this. There are many people who never interacted with any preacher, but they became preachers themselves because they interacted with the Bible until they knew what the Bible talks about. They knew how to do things. Praise the name of the Lord. So in righteousness, it trains into righteousness. The man of God may be competent or perfect, equipped for every good work. Unataka kufanya kazi zingine, unataka kutimiza mawajibu fulani, unataka kutimiza neno fulani ambalo Mungu alisema. Rudi katika Biblia ikuwekee misingi ya kile ambacho utatenda. Time is not on my side to go deeper into that. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Romans chapter 15, Warumi 15. Uangalie maneno kwa sababu Biblia imeandika mambo mengi. Warumi 15 na mstari wake wa 4. Maandiko yananiambia hivi: for whatever was written in former days was written for our instructions, that through endurance and through the encouragement of the scriptures we might have hope. Chochote kilichoandikwa kule nyuma kiliandikwa kwa sababu yetu, kitufundishe ili tuwe na matumaini. Bwana asifiwe sana. Kuna jambo moja ambalo ninakumbuka. Whenever I came to a point ambao nasikia ni kushuka, nimeshuka, ninashindwa mambo yatakuwa namna gani, the word of God has always given me hope.
Praise the name of the Lord. When I look at the same God who was the God of Daniel, the God of David, the God of Isaac, the God of Shadrach, Meshach, and Abednego, I have found my God. Hallelujah. Na kama walishinda, ninajiambia hata mimi nitashinda. Kama kuna mambo walitenda, ninajiambia hata mimi siku moja yatatendeka kwangu. Kwa hivyo neno la Bwana ni muhimu kwako, linapea mtu tumaini. Faith comes. Bwana asifiwe sana. Romans 10:17. Faith comes by hearing and hearing by the word of God. Kwa hivyo ni kusema hivi, wakati mtu ana neno la Bwana, kuna sauti ya Mungu atasikia ijengayo imani katika maisha yake. Na kuna watu wengi ambao hawana imani katika siku zetu, hawana imani katika kanisa la siku ya leo, kwa sababu na sababu yao ya kukosa imani ni kwamba hamna neno linalojenga the foundation for faith. Praise the name of the Lord. The foundation for faith is created by the word of God. Psalms 119 verse number 9. Bwana asifiwe sana. Twende katika kitabu cha Zaburi tusikie vile maandiko yanavyosema. Hii ni Zaburi ambayo Daudi alitaja sana habari ya neno la Bwana. Ukiangalia anasema verse 9, how can a young man keep his ways pure? By guarding it according to your word. Biblia zingine zinasema by hiding your word in his heart. Kijana anaweza tunza njia zake kwa neno la Mungu wakati liko ndani yake. Sasa vijana wa siku hizi wanataka tu maombi. Hata mwingine aliniambia anataka kutoa sacrifice ama amejaribu kutoa sacrifice ili ashinde usherati. Hivyo ndivyo aliniambia kwa kinywa chake. Sasa mimi nikashindwa, unataka kushinda usherati kwa kutoa sacrifice gani? Hakuna sacrifice itakusaidia ushinde uzinzi. Kile unahitaji ni neno, maana neno litafanya mambo ambayo nitakueleza in a short while. Praise the name of the Lord. So you can only conquer the world by the word that is in you. Neno lile limekujaa ndilo litakusaidia kushinda ulimwengu. Verse 129, Psalms 119, 129. Your testimonies are wonderful, therefore my soul keeps them. The unfolding of your word, yani sheria zako, yani amri zako ni nzuri, moyo wangu unazikumbatia. Angalia katika verse 130. The unfolding of your word gives light. The coming of your word, kuja kwa neno lako kunaleta nuru. Kuna mwangaza haupo wakati hakuna neno la Mungu katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo kuna watu ambao wanataka kusikia Mungu, lakini kwa sababu hawana wakati na neno, hakuna mwangaza katika maisha yao. They are walking in darkness. Praise the name of the Lord. Nitakupea mambo kadhaa in a short while ambao nataka uyaandike. Bwana akusaidie. The word of God ikija kwako, neno la Bwana likija katika maisha yako, number one, it opens your eyes. Hii ndio mwandishi wa Zaburi anasema linaleta mwangaza. The coming of the word creates a lighted environment. Unajua unaweza ishi katika giza, na unaishi katika giza kwa sababu there is no word in you. Hakuna neno la kukupea mwangaza kuhusu mambo fulani. Sasa nimeona mimi watu wakiniuliza maswali na maswali mengi, na sisemi usiulize maswali, wewe uliza kama uko naye ni sawa, tutakusaidia mahali Mungu atatusaidia. But swali langu ni hili, wengine wakati unataka tukusaidie na majibu, tutakusaidia, tutatoa wapi majibu? Na majibu yale unahitaji, you can only have it when your eyes are enlightened by the word of God. Neno likupe mwangaza, na katika mwangaza wa lile neno ndipo utajikuta unaelewa kile unapaswa kufanya. So the other thing ambayo ningetaka uelewe, the word of God, when we are talking about enlightenment, illumination, because enlightenment and illumination is the same. The second thing that I would like you to understand, the word brings understanding. Hakuna mahali neno limeingia watu wakakosa ufahamu. Ufahamu wa dhambi,